Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital katika matukio yaliyojiri leo siku ya Jumatano ya Desemba 13 mwaka 2017. Kukuletea matukio haya mimi ni Aurea Simtoe. Tuanzie mkoani Mtwara ambapo waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani amewaagiza watendaji wote wa shirika la umeme nchini TANESCO kuwatembelea wananchi badala ya kukaa ofisini, na kwamba TANESCO ya sasa ni kuzunguka kwa wananchi, kuangalia kero zao, kutoa elimu pamoja na kukarabati miundombinu. Hayo ameyasema leo alipofanya ziara ya kutembelea kituo cha kufua umeme mkoani humo.
Sasa mimi nataka meneja wa kanda Aziz na meneja wa mkoa. Hili si jambo la kuambia wananchi. Tulikuwa tunalia umeme uwepo. Sasa kulia tena miundombinu mibovu, hilo si swala la kuambia wananchi. Ni swala letu sisi. Na katika hilo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hilo ni letu sisi serikali. Na kwa sababu ni letu, Azizi na mwenzako, mimi nawapa siku 3 kurekebisha miundombinu. Siku 3 tu kuanzia sasa hivi. Rekebisheni hiyo miundombinu inayotoka hapa ya kupita Nachingwea na wilaya nyingine, ili wananchi wa mikoa miwili yote hii wapate umeme wa uhakika. Kwa sababu umeme kwa sasa tunao, hata kama sio ziada, lakini unawatosha kwa kupata wote. Kwa sitegemei nipate malalamiko. Hilo la kwanza. Lakini nimegundua pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yako matatizo madogo madogo. Tatizo la kuanguka kwa nguzo. Kwanza mwananchi si jukumu lake, hapati umeme kwa sababu nguzo imeanguka au namna gani. Atajua ni mazoea yale yale ya TANESCO kukata umeme. Kumbe umeme upo, lakini kuna tatizo la miundombinu. Sasa nimeelekeza kule kwamba kuanzia sasa fanyeni survey. Yaani we kazi ya TANESCO unapoamka kufanya survey ya nguzo zako ziko salama au haziko salama, nyaya zako ziko salama au haziko salama, kwa sababu ndizo zinawapelekea umeme wananchi. Kwa hiyo ni zoezi la kuanzia sasa, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa mimi nitafuatilia.
Akizungumzia uzalishaji umeme, meneja wa kituo hicho Mhandisi Mkulungwa Chinumba anasema kwa sasa kituo hicho kina uwezo wa kuzalisha megawati 15.8 baada ya mashine kutengamaa kutoka megawati 6 siku za nyuma.
Kituo cha kuzalisha umeme kwa gesi asilia mkoani Mtwara ndicho chanzo pekee cha nishati ya umeme katika mikoa ya Lindi na Mtwara isipokuwa kwa wilaya ya Liwale na Kilwa pekee. Kwa sasa kina mitambo 8 inayofanya kazi kati ya jumla ya mitambo 9 iliyonayo. Na kwa sababu hiyo ina uwezo wa juu wa kuzalisha umeme kwa sasa ni megawati 18, 15.8 badala ya ile 17.8.75 ambayo itapatikana tukishapata mitambo yote miwili. Hali ya upatikanaji wa vipuri na matengenezo ya mitambo. Katika kipindi cha kuanzia tarehe 3 mwezi wa 11, mara baada ya kupatikana kwa vipuri vya matengenezo makubwa overhaul, tumefanya matengenezo makubwa kwenye mitambo mitatu, namba 1, 2 na 6 kati ya 4 ambayo ndio ilikuwa imekwisha fikia muda wake wa matengenezo. Shirika lilifanya juhudi zote kuhakikisha matengenezo hayo makubwa yanafanyika kwa haraka na kwa uhakika ili kutatua tatizo la umeme ambalo liliathiri mikoa ya Lindi na Mtwara. Na kwa kuzingatia hilo, mara baada ya upatikanaji wa vipuri ilibidi kufanya kazi usiku na mchana, ambapo kuliwezesha kukamilisha matengenezo kwa wastani wa siku 10 katika kila mtambo, licha ya ukweli kwamba mtengenezaji wa hiyo mitambo yenyewe yeye schedule zake kwa matengenezo ya ukubwa huo ni wiki 4.
Kituo cha kufua umeme cha Mtwara kinahudumia mkoa wa Lindi na Mtwara ambapo kina mahitaji ya megawati 16. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ametoa muda wa siku 2 hadi Ijumaa ya Desemba 15 mwaka 2017 kwa uongozi wa kiwanda cha magunia mjini Moshi kiwe kimekamilisha usafi wa mazingira yake. Akitoa agizo hilo leo alipofanya ziara katika kiwanda hicho kilichobinafsishwa kwa kampuni ya Mohammed Enterprises miaka ya 90 na kushindwa kuendelea na uzalishaji wa magunia.
Nimetoa maelekezo kwamba kazi hii iishe Ijumaa ya usafi, kwa hiyo waongeze vibarua, wafanye kazi ya kutosha. Disemba hii wamalize mpango kazi wa kuanza uzalishaji. Tayari walishaandaa malighafi ya kutosha kule, hiyo nimeenda kwenye mashamba kule nimeona, japo hatukwenda pamoja, lakini nimeona hiyo kazi inaendelea vizuri. Kazi kubwa ni hapa. Hapa bado pakubwa sana na uwekezaji wa ndani hauonekani kabisa, hakuna dalili kwamba itaanza lini.
Na katika michezo na burudani, ofisa habari wa Simba Haji Manara leo amehudhuria mazishi ya mtoto wa kiungo wa Simba Mohammed Ibrahim MO na kutoa salamu za rambirambi. Mtoto huyo alifariki jana Jumanne ya tarehe 12 Desemba 2017 kwenye hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam.
Kama wachezaji na technical bench watakukabidhi rambirambi zao, lakini na uongozi wa klabu nao vile vile nimwambia manager awasiliane na mhasibu, tayari kuna rambirambi za klabu.
Lakini pia na tuna wanachama wetu maarufu wanaitwa Simba HQ, nao wamejichangia huko. Tutamkabidhi Bwana Mohamed kama salamu za pole, angalau na zimfute jasho, haziwezi kumuondolea majonzi. Mimi ambaye nilikuwa naye toka Mwananyamala hospitali nimemuona hali yake hakuwa strong, kwa hiyo tunajua ukiwa na mtoto mdogo kama yule inaumiza sana, lakini ndio Mwenyezi Mungu ndio anayepanga kila jambo. Kila jambo likikuondokea au likikupotea, basi ujue kuna jambo lingine kubwa linakuja tena lenye neema. Kwa hiyo Mohamed, vuta subira, muendelee kumwomba Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki kigumu, inshallah atakujalia, atakupa nguvu wewe na mama watoto, lakini na familia yenu nzima.
Hadi hapo tunafika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Usikose kununua magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho ili kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi. Pia tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii itaendelea kukujulisha mambo yanayotokea ndani na nje ya nchi kwa muda wote. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii ili upate taarifa mara tu zitakapotumwa ndani ya chaneli yetu ya MCL Digital. Asanteni.